Niwaambie nisiwaambie? Atakayekasirika atanisamehe sana. Hatuwezi kuwa taifa la watu ambao mtu anayesema vibaya serikali anaonekana shujaa. Hatuwezi. Hatuwezi kuwa taifa la watu ambao pessimistic country, ambayo watu wanaangalia ubaya tu kwenye jambo, alafu anayesema ubaya shujaa. Mtu yoyote anayeongea uzuri anaonekana mtu mbaya, aidha anajipendekeza au anatafuta cheo. Vijana nisikilizeni, vijana nisikilizeni, nyie ni asilimia 75 ya watu wote katika nchi hii. Nendeni kwenye mitandao mkatetee ukweli, mazuri yaliyofanywa na serikali yetu. Hakuna asiyejua mambo yaliyofanywa.
Lakini niseme neno moja na ndugu zangu walioko kwenye mitandao, moja tu. Tanzania hii imejengwa kwenye misingi imara chini ya waasisi wetu, na mwendelezo wake umefanywa Daktari Samia. Hatubaguani kwa ukabila wala kwa udini. Niwaombe sana, niwaombe sana, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kikatiba, sio matakwa ya mtu wala hisia za mtu. Na nchi haiendeshi kwa matamko, tunaendesha nchi kwa mujibu wa katiba. Daktari Samia alivyoondoka duniani, John Pombe Magufuli aliapa kuilinda katiba, na sisi wana CCM hatutakubali aivunje katiba kwa kuruhusu kelele za kwenye mitandao. Na wengi wanaofanya uchochezi ukiwatazama wana passport, na wengine hawako nchini, wako kwenye nchi zao kule. Tusikubali, tusikubali, tusikubali kutumika. Namalizia kwa maombi. Nyosha mikono yako juu. Mimi ndio kijana mkubwa na asilimia 80 hapa ni vijana. Nyosha mikono yenu juu. Vijana wote tumnyoshe mikono juu. Mungu, uitazame hii mikono ya hawa watoto wako. Na leo tunaweka agano, wanakanda ya Ziwa tukiongozwa na Mwanza, vijana hawa hawatashiriki kutumia mikono yao kuharibu amani ya taifa letu. Tunaweka agano, Mungu, kila aliye kinyume na mapenzi yako asiwe sehemu yetu. Tutailinda Mwanza yetu, tutailinda kanda yetu ya Ziwa, tutahakikisha tunamlinda Daktari Samia Suluhu Hassani maisha yetu yote. Tutakitumikia na kukilinda chama chetu cha Mapinduzi, na wazee wetu tutawaenzi. Asanteni na Mungu awabariki.